Tungependa kuwa na utawala wa sheria, lakini hatuna utawala wa sheria. Tuna kitu kinaitwa watawala wa sheria, wanatawala ile sheria yenyewe. Nitakupeni mfano, na samahani sisti, nakutumia wewe kama mfano. Kwenye Political Parties Act, registrar ana uwezo wa kufuta chama. Anaweza kukifuta chama chochote kilokuwa hakifuati sheria cha political parties. Kwenye Political Parties Act section 11 kuna haki ya mikutano ya hadhara. Kila political party ina haki ya mikutano ya hadhara. Kwenye Political Parties Act section 6A kibango subsection 5, political parties zote zinatakiwa kupromote democracy. Ina maana kwamba ni wajibu wa vyama vyote nchi hii kupromote, kujenga demokrasia. Not only kujenga demokrasia, lakini kila chama nchi hii kina wajibu pia kwenye hii section 6A subsection 5 kufuata katiba ya hii nchi. Kwa hivyo kina sisi wana haki chini ya Political Parties Act kufuta chama chochote kilokuwa hakifuati katiba, hakijengi demokrasia, hakifati mfumo wa demokrasia. Nataka kumuuliza sisi swali dogo tu. Aliposimama mwenyekiti wa CCM akasema kwamba hakuna mikutano ya hadhara, alikuwa anajenga demokrasia? Alikuwa anafuata katiba yetu? Si alikuwa anachukua haki ya kufanya mikutano ya hadhara iliyokuwa kwenye katiba, iliyokuwa kwenye sheria yenu na iliyokuwa kwenye mazoea ya Watanzania? Lakini hamjasema kitu. Kwa nini? Kwa sababu hatuna utawala wa sheria, tuna watawala wa sheria. Na hili ni jambo linakera sana, linakera sana. Nakupa example tu sister, ni mfano tu, lakini kuna chama kikisimama kikiwa na mtoto, kimeingiza mtoto kwenye mkutano wa hadhara, mtawaandikia barua. Lakini mnashindwa kuandikia barua chama kilokataza mikutano ya hadhara. Kuna tatizo kubwa. Hii ni tatizo ya utawala wa sheria. Kwa hivyo tukae tujiulize, hili tatizo la utawala wa sheria linakuja kutoka nini? Kitu kidogo tu, uhuru wa hivi vyombo. Sisi hana uhuru huo, kwani yeye kawekwa pale na nani? Na huyo huyo mtawala wa sheria. So nataka niingie mfano wa pili. Mkiongea hili swali la kila mkipeleka fomu zenu, mara mtu anajifungia kwenye ofisi, hakuachieni hata kufungua ule mlango wa ofisi hafungui, kukuacheni nyinyi muache fomu. Zimetokea sana mwaka 2020. Wengine kaandika Muhammad na double M badala ya M moja, anawekewa pingamizi. Na kuna watu wanajiona wasomi, wanaamua kwamba hii pingamizi inafaa. Huo si utawala wa sheria. Ni kwa sababu hatuna Utawala wa sheria. Tuna watawala wa sheria, na ndio maana sheria hizi, na nataka nikwambieni ladies hapa, you're not stupid, you're human. Mkikosea kwenye form, it is not stupidity, it is human nature. Sawa, hakuna mtu yoyote alikuwa perfect. Swali nataka kukuulizeni, hao waloumbwa waloshushwa kwa uzi wa buibui, waliokuwa hawajakosea chochote kwenye fomu zao, maanake hawajakosea chochote chochote, kila kitu perfect perfect perfect, walishushwa na uzi wa buibui au ni watawala wa sheria? So nataka kila wakati mkumbuke hilo. Kuna tofauti baina ya utawala wa sheria na watawala wa sheria. Tuko kwenye situation hii kwa sababu hatuna utawala wa sheria, tuna watawala wa sheria. Asanteni sana.